Kama walivyosema watangulizi wangu, naomba pia kumshukuru kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa makusudi ameipendelea sana sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, na ndiyo maana tunaona namna maonyesho yetu hapa yanavyozidi kuboreka. Amefanya hivyo kwa mitendo, amezidisha bajeti takriban mara 4 tangu aingie, na hii inaonyesha namna ambavyo ametupa kipaumbele sisi wakulima, sisi wafugaji na sisi wavuvi, ili tuweze kuchangia vizuri kwenye maendeleo ya taifa letu. Natambua kwamba wengi tupo katika viwanja hivi kwa lengo la kuona na kujifunza mbinu bora za uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, ili kupata maarifa yatakayotusaidia katika kupiga hatua kwenye mapinduzi ya kijani na kuinua kipato na uchumi wa kaya zetu, lakini pia taifa kwa ujumla. Nichukue nafasi hii kupongeza washiriki wote kutoka sekta za umma na sekta binafsi waliofanikiwa kuhudhuria maonyesho haya ambayo nimejulishwa na watangulizi wangu kwamba yako kwenye makundi yafuatayo. Kuna kundi la mamlaka za serikali za mitaa na tawala za mikoa, yaani halmashauri za wilaya, miji pamoja na manispaa. Lakini kundi lingine ni taasisi na idara za serikali. Lakini pia lipo kundi la taasisi za fedha, zipo pia sekta binafsi ambazo zinajihusisha na biashara ya pembejeo za kilimo, mifugo na uvuvi, bila kusahau taasisi zetu za majeshi ikiwemo magereza na JKT. Liko pia kundi la taasisi za elimu na utafiti wa kilimo na mifugo, bila kuwasahau makampuni ya mawasiliano ya simu. Lakini kubwa zaidi, nimeambiwa uwepo wa wajasiriamali zaidi ya 150 kutoka mikoa ya Tabora na Kigoma. Wajasiriamali, hongereni sana. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya mwaka huu ni chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kauli mbiu hii imekusudia kufikisha ujumbe kwa wananchi kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kupitia kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura ili kupata sifa ya kupiga kura na kushiriki uchaguzi wenyewe. Aidha, inahamasisha wananchi kuchagua viongozi ambao ni sehemu katika kuendeleza sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, mambo ambayo yametukusanya hapa. Lakini pia nitoe rai kwamba uchaguzi huo ni fursa kwetu kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo mema ambayo tumeendelea kujinasibu kwamba anayafanya kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Tunao wajibu wa kuchagua watu wanaoweza kulinda mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika kipindi kifupi cha miaka mitatu tangu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipoanza kuiongoza nchi yetu. Njia pekee ya kufanya hivyo ni kutumia fursa hiyo kuchagua viongozi watakaosaidia kuungana naye katika kusukuma gurudumu la maendeleo yetu. Ndugu wananchi, ni wasihi kutumia uwepo wa maonyesho haya kwa faida kama fursa adimu ya kujifunza njia na teknolojia mbalimbali zilizo bora na endelevu za uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Baadhi ya fursa zinazopatikana katika maonyesho haya ni pamoja na mosi, teknolojia mpya za kilimo, mifugo na uvuvi. Pili, kubadilishana uzoefu na utaalamu katika nyanja za uzalishaji na uongezaji thamani mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na tatu ni kupata fursa ya masoko ya bidhaa za kilimo, mifugo na uvuvi. Ndugu wananchi, moja ya mambo niliyoyaona na kujifunza baada ya kutembelea mabanda mbalimbali ni uwepo na upatikanaji wa mbolea za aina mbalimbali kwa mazao kama zinavyoonyeshwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA, pamoja na makampuni kadhaa ya mbolea yaliyopo katika maonyesho haya. Aidha, serikali itaendelea kuboresha huduma ya utoaji mbolea ya ruzuku ili kuwawezesha wakulima wote waweze kuitumia kwa lengo la kuongeza tija katika sekta ya kilimo.
Niwaombe wakulima wa kanda ya Magharibi kwa maana ya Kigoma na Tabora kuendelea kuunga mkono na kushiriki mpango wa mbolea ya ruzuku, ikiwa ni pamoja na kujisajili ama kuhuisha taarifa za mkulima ili kuweza kuendelea kunufaika na mpango huo wa mbolea ya ruzuku. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wote wa mbolea kuendelea kuzingatia bei elekezi ya mbolea kulingana na maelekezo ya serikali na kujiepusha na vitendo vyovyote vitakavyosababisha kuadimika au kupanda holela kwa bei ya mbolea, ikiwemo kuficha mbolea, hususan muda ambao mbolea inahitajika zaidi kwa wakulima. Ndugu wananchi, nchi yetu kwa sasa imepiga hatua kubwa sana katika suala zima la upatikanaji wa mbegu bora za mazao. Hali hiyo imeongeza mwitikio wa wakulima katika kutumia mbegu hizo kila mwaka na kuongeza tija ya mavuno na kipato. Tumemsikia hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akitoa taarifa za namna ambavyo karibu kila sekta inayohusiana na kilimo na mifugo ilivyoongeza uzalishaji zaidi ya mara mbili ya ilivyokuwa katika msimu uliopita. Hivyo nichukue nafasi hii kuwasihi wakulima kuendelea kutumia mbegu bora za mazao kwa manufaa yenu. Tunazo taasisi mbalimbali za serikali zikiwemo wakala wa mbegu kwa maana ya ASA, taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu TOSCI, taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI na mamlaka ya afya ya mimea TPHPA. Nizikumbushe taasisi hizo kuhakikisha kuwa mambo yafuatayo yanatekelezwa kwa ufanisi. Mosi ni kuona mbegu za mazao zinazozalishwa na kuagizwa nchini zinakuwa salama na bora. Lakini lingine ni kuhakikisha uzalishaji wa mbegu za mazao unakuwa wa uhakika na upatikanaji wake unakuwa ni mzuri muda wote. Lakini pia uwepo udhibiti wa bei na ubora wa mbegu za mazao tunayozalisha, na mwisho ushirikiano imara baina ya sekta binafsi na sekta za umma katika mnyororo mzima wa utafiti, uzalishaji na usambazaji wa mbegu za mazao. Kwa upande wake, serikali imeendelea kuimarisha vituo vya taasisi za utafiti wa kilimo ikiwemo TARI na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kupitia rasilimali watu, fedha na vifaa ili kuwezesha kuratibu shughuli za utafiti na uzalishaji mbegu bora hapa nchini. Ndugu wananchi, kwa kipindi kirefu nchi yetu imekuwa ikikumbana na changamoto ya uhaba mafuta ya kupikia yenye asili ya mimea kama vile alizeti, ufuta, michikichi na karanga. Kiasi cha mafuta kinachozalishwa hapa nchini bado hakitoshelezi mahitaji, hivyo kuifanya serikali kuagiza mafuta nje ya nchi na kusababisha upotevu wa fedha za kigeni na kuongeza bei ya mafuta ya kupikia sokoni. Bado mikoa yetu ya Tabora na Kigoma inayo nafasi kubwa ya kutumia fursa hii kulima kwa wingi mazao ya alizeti, michikichi na mazao mengine ya mafuta ili kupunguza utegemezi wa nchi kwa mafuta ya kupikia kutoka nje ya nchi, lakini pia kukuza uchumi wa taifa, kuongeza kipato cha kaya na kupunguza umaskini. Hata hivyo, serikali imeendelea kuweka nguvu zake katika kuhakikisha mbegu bora za michikichi yenye mavuno mengi zinaendelea kuzalishwa kupitia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania kwa maana ya TARI. Nichukue fursa hii kuwahimiza wakulima kutumia mbegu bora za michikichi. Kule Kigoma tumeendelea kupunguza michikichi aina ya jiwe au dura kidogo kidogo ili kuzidisha uzalishaji wa michikichi aina ya tenera ambayo uzalishaji wake utatupeleka mara tatu ya kiwango kinachozalishwa sasa kutokana na uwepo wa mbegu hiyo bora. Ndugu wananchi, mikoa ya Tabora na Kigoma ni mikoa yenye mifugo mingi. Wafugaji wetu bado hawafugi kwa njia za kisasa. Ninaamini kuwa endapo wafugaji wetu watafuga kisasa, itawawezesha kuinua vipato vyao. Nimepata fursa ya kuona katika mabanda kadhaa mbegu bora za mifugo ikiwemo ng'ombe, mbuzi na kuku. Pia nimeona pembejeo bora za kisasa za ufugaji ikiwemo madawa, chanjo, vyakula na vifaa tiba. Nitoe rai kwenu tuyatumie maonyesho haya tuweze kuchota maarifa ya ufugaji bora, lakini pia kuweza kuona uwepo wa huduma za kimaabara, lakini pia uwepo wa huduma za ushauri. Tunazo taasisi kadhaa za serikali ambazo zinajihusisha na huduma za bidhaa za mifugo katika mikoa yetu ya Tabora na Kigoma. Taasisi hizo ni kama vile Wakala wa Maabara ya Veterinari Tanzania yenye vituo katika mikoa ya Tabora na Kigoma, na hapa wapo. Kituo cha Kanda cha Mifugo ZVC kilichopo Tabora mjini, ambao nao pia hapa wapo. Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Urambo na ofisi ya kanda ya Bodi ya Nyama iliyopo manispaa ya Tabora. Nawahimiza tutumie fursa ya uwepo wa taasisi hizi kuboresha ufugaji wetu kupitia huduma mbalimbali wanazozitoa zikiwemo zifuatazo: huduma za upatikanaji wa chanjo za mifugo, uchunguzi na utambuzi wa magonjwa ya mifugo, vibali vya usafirishaji wa wanyama na mazao mengine ya wanyama, tafsiri na ufafanuzi wa sheria na kanuni mbalimbali za sekta ya mifugo na nyama. Lakini pia kuna huduma za mafunzo na ushauri juu ya ufugaji bora na tiba za mifugo kwa lengo la kuongeza ufanisi wetu katika kuwahudumia wafugaji wetu. Ndugu wananchi, shughuli za uvuvi kwenye kanda hii zimeendelea kukua ikiwa ni matokeo ya uzalishaji mzuri wa samaki na mazao yake kutoka vyanzo vinne ambavyo ni Ziwa Tanganyika, mbuga ya Wembere, mabwawa ya asili ya samaki katika sehemu mbalimbali kama vile Igombe katika manispaa ya Tabora na Katosho pale Kigoma mjini, lakini pia ufugaji kupitia mabwawa na vizimba. Ukuaji wa tasnia ya ufugaji wa samaki umechagizwa kwa kiasi kikubwa na uwepo wa kituo cha kanda cha ukuzaji viumbe maji cha Mwamapuli katika wilaya ya Igunga ambacho kinatoa huduma na bidhaa zikiwemo elimu na ushauri kuhusu ufugaji bora wa samaki na uzalishaji wa vifaranga bora vya samaki wa aina mbalimbali. Kupitia kituo hicho, wananchi wengi wamenufaika kwa bidhaa na huduma zake katika sehemu mbalimbali za mikoa ya Tabora na Kigoma. Pia uwepo wa taasisi nyingine za serikali zenye kujihusisha na sekta ya uvuvi mkoani Kigoma ambazo ni taasisi ya utafiti wa samaki kwa maana ya TAFIRI na wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi kwa maana ya FETA. Zote hizi zimechangia sana kukua na kuimarika kwa sekta ya uvuvi na kukuza mchango wa sekta hii kwenye ukuaji wa pato la wananchi na taifa kwa ujumla. Kwa muktadha huo, nitoe wito kwa wavuvi na wananchi wa mikoa ya Tabora na Kigoma kujikita kwenye shughuli za sekta ya uvuvi ili kuendana na mahitaji ya samaki na bidhaa za samaki ambavyo vimeendelea kukua siku hadi siku. Hivyo wavuvi watumie maonyesho haya kwa ajili ya kupata maarifa juu ya ufugaji bora wa samaki na usindikaji wa mazao yake. Ndugu wananchi, kanda yetu ya magharibi imebarikiwa kuwa na mazingira wezeshi ya kufanya shughuli za ufugaji nyuki. Mazingira hayo ni pamoja na eneo kubwa la misitu ya hifadhi, hali ya hewa nzuri na uoto wa asili ambavyo vyote kwa pamoja vinawezesha nyuki kustawi vyema. Kanda yetu pia imebahatika kuwa na chuo pekee cha kitaifa cha mafunzo ya ufugaji nyuki ambacho kinatoa huduma za mafunzo, utafiti na ushauri katika ufugaji nyuki na mafunzo, utafiti na ushauri katika uchakataji wa mazao ya nyuki. Katika hili nitoe maelekezo kwa idara za maliasili na mazingira za halmashauri zetu kuongeza juhudi katika kuhamasisha na kuweka mazingira rafiki kwa wananchi wa mikoa yetu kufuga nyuki ili kuzalisha asali yenye viwango na ubora mzuri kuweza kushindana vyema katika soko la asali. Mtu mmoja siku moja aliniuliza habari ya nyuki. Naomba niwashukuru sana wananchi wa Tabora kwa kuwa mstari wa mbele katika Ufugaji wa nyuki. Kumbe nyuki basi huwa hawalindwi, huwezi kuajiri mgambo kwa ajili ya kwenda kulinda mradi wako wa nyuki. Nyuki hawapelekewi chakula kwenye mizinga, nyuki hawapelekei maji ya kunywa. Sasa naona kama ni zao ambalo halili sana muda wa mfugaji kuliko hata shughuli nyingine. Kwa hiyo tujikite hapa, unaweza ukakuta zao hili ambalo hatukulichangamkia licha ya mazingira yetu kuwa rafiki, linaweza kugeuka kuwa moja kati ya mazao ambayo yanaweza kutukwamua kiuchumi. Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuifungua kiuchumi kanda yetu kupitia miradi kadhaa mikubwa ya kiuchumi. Miradi hiyo ni pamoja na mradi wa reli ya mwendokasi SGR, ujenzi wa bomba la mafuta, lakini pia kukamilika kwa miundombinu ya barabara inayounganisha mikoa ya Tabora na Kigoma na ile mikoa jirani tunayopakana nayo. Miradi hii kwa pamoja inachochea ukuaji wa miji na kuongezeka kwa vipato vya wananchi wetu. Ni wakati muafaka kwa sekta za kilimo, mifugo na uvuvi katika mikoa yetu ya Tabora na Kigoma kujiandaa ili kuendana na kasi hii ya ukuaji wa maendeleo. Nitoe rai kwa wakulima, wafugaji na wavuvi wetu wa mikoa ya Tabora na Kigoma kuongeza juhudi katika uzalishaji wa mazao ya sekta hizo ili kwa pamoja tusiachwe nyuma na kasi hii ya maendeleo. Tulime na tufuge kwa tija kwa kuzingatia na kufuata kanuni za ukulima na ufugaji bora ambazo zinapatikana katika maonyesho haya. Ndugu washiriki, nikumbushe na kusisitiza ujenzi wa mabanda ya kudumu, hususani wale washiriki wa kudumu kama vile halmashauri na baadhi ya taasisi za umma na sekta binafsi. Hii itasaidia sana kuweka mazingira mazuri ya kuonyesha fursa mbalimbali, kujifunza mbinu na teknolojia mbalimbali za uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, kupendezesha mandhari ya viwanja, lakini pia kupunguza gharama za maandalizi wakati wa maonyesho kutokana na kuwepo kwa mabanda hayo ya kudumu. Mwisho, nichukue fursa hii kuwashukuru washiriki wote mlioshiriki maonyesho ya Nane Nane kanda ya Magharibi mwaka huu, maana uwepo wenu ndio uhai wa maonyesho haya. Na washukuru wanakamati wote wa kamati ya maandalizi kwa kazi nzuri sana mlioifanya ya maandalizi na uratibu ndani ya muda mfupi. Naamini changamoto mlizokutana nazo zimetupa somo, na kwa maana hiyo tutajiandaa ili kuhakikisha kuwa hazijitokezi tena kwenye maandalizi ya miaka ijayo. Nichukue fursa hii ninapohitimisha hotuba yangu kuwaelekeza wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, miji na manispaa kuyapa uzito unaostahili maonyesho haya, na hii itafanyika kwa kutenga bajeti toshelezi, lakini pia kufanya maandalizi mapema. Halmashauri na tawala za mikoa ndio wahusika wakuu wa maonyesho haya, hivyo tusiwe vizingiti kwa namna yoyote kwenye maandalizi na uendeshaji wa maonyesho haya, ikiwemo ulipaji wa michango tunayokubaliana. Ndugu wananchi wote kwa ujumla, nichukue nafasi hii kuwatakia heri washiriki wote na hatimaye wapatikane watakaoibuka na ushindi kutokana na mashindano katika maonyesho haya, nikiamini hata wale ambao watakuwa hawajashinda watakuwa wamefanya vizuri, lakini tunatafuta washindi watatu tu kwenye kila kategori. Sisi tumeshinda kuanzia tunapokuja hapa, kwa hiyo lazima tulijue hiyo kama washiriki. Ama baada ya kusema haya, ninapenda sasa kwa heshima na taadhima kubwa kutamka kuwa maonyesho ya wakulima kanda ya Magharibi kwa mwaka 2024 sasa yamefunguliwa rasmi